Endelea kukaa hivyo hivyo. Watabaki wanakuambia hiki ni chama kikubwa, kidumu chama, kidumu chama. Watakwambia hii ni ya milele, hii sijui baba yako na mama yako. Lakini maisha yakiwa magumu, mwenyekiti wa kijiji akija pale, unatoa hela ya mchango na bendera yako ya CCM inapepea. Ataenda kwa mwanachadema atatoa mchango na bendera yake ya Chadema inapepea. Hakuna ambaye watamwacha salama. Kwa hiyo wote tuna haki ya kuhakikisha tunapigania maslahi yetu. Makamanda Peoples! Peoples! Hiyo hujawahi enda duka la kununua sukari ukasema mimi ni mwana CCM sukari nipunguzie bei. Hapana. Mwana Chadema nitanunua 3800 na wewe mwana CCM utanunua 3800. Tafsiri yake tumeisoma namba kwa pamoja. Wanasema kwamba kuna zahanati iko hapa. Hii zahanati nimepata taarifa zake. Yaani huduma za hiyo zahanati ni zaidi ya government. Yaani hiyo zahanati ya kata sijui ndio ya kijiji ni zaidi ya government. Kumwona daktari ni shilingi 15,000. Naomba nipeni utaratibu, ni zahanati ipi mshaikuta ina kiwango hicho? Kumwona daktari ni shilingi 15,000. Wananchi mkinyamaza ninyi mnafikiri nani atakuja kuwasemea haya? Leo ukienda zahanati ya Ipogolo kumwona daktari ni shilingi 3,000. Leo unaenda kumwona daktari shilingi 15,000. Ushaishuhudia wapi? Hizo ni kituo cha afya, ni zahanati. Halafu unalipa shilingi 15,000, wewe umeenda una homa ya kawaida. Anaenda mwingine na ugonjwa mwingine bei hiyo hiyo 15,000. Anaenda mwingine bei, yaani tafsiri yake ugonjwa wenu wote umeweka level moja. Ndugu zangu, hii tunasema haikubaliki kamwe. Maamuzi yote yako mikononi mwenu wenyewe. Tunao idadi kubwa ya wazee hapa. Wazee wangu mnapewa TASAF. Wazee TASAF mnapewa kata ya Lugalo. Naomba niwachekeshe kitu kimoja ninyi mnaopewa hiyo TASAF. Utaratibu unasema hivi, fedha za TASAF ni kwa ajili ya watu wasiojiweza. Naomba mnisikilize. TASAF ni kwa ajili ya wagumu. Leo unamchukua mzee wa TASAF akachimbe mtaro. Sasa huyo anajiweza au hajiwezi? Kama ana nguvu mpaka ya kuchimba mtaro, sasa huyo unamkopesha ni unampaje hiyo ruzuku? Leo nikitokea kwenye kata yangu ya Ilole, wengine wazee wa TASAF walienda kuchimba mlango, sijui kwa wajenge mlango wa kunyoshea ng'ombe. Sasa unajiuliza, ninyi ni wazee kweli mnahitaji kupewa kama mna uwezo hata wa kujenga milango? Kijiji cha Ludamatu wameenda kujenga kudaraja kwa miti, wanachanganya zege wa mama wa bibi. Unajiuliza sasa hawa kweli ndio wanasaidiwa au wanawakomoa kwa sababu ya ile fedha wanayowapa? Ndugu zangu, nataka niwaambieni haya yote yako chini yenu. Tunaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kuchagua vitongoji, tunaenda kuchagua wajumbe wa serikali ya kijiji, tunaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji. Leo wananchi wa Lugalo sasa mmekuwa hiki kijiji kama ni koroni ya utumwa. Viongozi wamekuwa sasa wakiwatisha wananchi, viongozi wamekuwa kana kwamba wananchi kwenye kijiji chao hawana haki ya kusema. Leo hii nina taarifa sasa, mtendaji wa hiki kijiji sijui ana miaka mingapi toka yuko hapa. Yaani sasa miaka mpaka inapitiliza hata yale ya utumishi, sijui anataka kustaafu hapa. Hii yote sio kwamba ya utendaji mzuri wa kazi. Tunatamani kuona mabadiliko kwenye hiki kijiji kama mabadiliko yanavyotokea kwenye vijiji 11 kijiji kizima. Wananchi waliikataa CCM kwa asilimia kubwa. Baada ya CCM kugundua kwamba Ibofu wametukataa, walienda kutengeneza barabara, umeme ukaenda, zahanati ikajengwa. Kwa nini 2020 waliamua kukataa mazima? Sio kwamba hawawezi kufanya, wanatuchukulia sisi wananchi kana kwamba hatuna uwezo wa kuwawajibisha, wakati mamlaka yetu sisi yako kwenye sanduku la kupigia kura. Ndugu zangu, kuna mtu anasema mimi masuala ya siasa hayanihusu. Hebu nikuulize, uliwahi enda kununua dafu mfuko wa mbolea, ukafika pale kwa mzalendo ukasema mimi ni mwana CCM, naomba nipunguzie bei? Akasema kwa sababu wewe mwana CCM bei nakupunguzia.
Futa. Tafsiri yake wimbo wa tunaiwahi kuombwa. Haki siku zote huwa inapiganiwa. Ukitaka kupata haki yako, mtu wa Lugalo, ni lazima hakikisha unaipigania haki yako. Haki yako unaipigania kwa staili gani? Ni pale unapokuwa mstari wa mbele kuhakikisha au kuonesha hujaridhishwa na kile kinachoendelea.